Katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja mwaka 2025, kwa mara ya kwanza bandari ya Mtwara imeweza kusafirisha shehena mizigo tani milioni 2.5 kutoka tani 500,000. Hayo yamesemwa na meneja wa bandari ya Mtwara Ferdnand Nyathi wakati akitoa taarifa ya utendaji kazi wa bandari katika maadhimisho hayo yaliyohusisha wadau mbalimbali sambamba na kuwapatia zawadi wadau hao.
Sisi timu yetu ya mwaka huu inasema Mission Possible, na ni kweli kwamba kila kitu mnachoamua kukifanya mkidhamiria mnaweza mkakitimiza. Bandari yetu imekuwa na historia ndefu kidogo, tumekuwa na maboresho mengi ambayo yanaendelea kufanyika, lakini tumetoka mbali. Miaka 4 iliyopita tulikuwa hatuwezi kufikisha hata tani 500,000, lakini leo tunapoongelea 2025, 2026 tunakwenda kuitafuta tani milioni 3, na 2024, 2025 tumehudumia tani milioni 2.5. Hiyo sio kwa uwezo wa bandari peke yake, serikali inafanya pati yake, lakini nyinyi wadau wetu ndio mmekuwa chachu kubwa ya kuweza kufikisha malengo haya ambayo tumejiwekea, lakini vile vile kufikisha hizi tani ambazo tunaendelea kuzihudumia kwenye bandari yetu ya Mtwara. Lakini pia niendelee kuwasihi kwamba tuendelee kuitumia bandari ya Mtwara. Tumeanza kupata mzigo wa transit, hii ni habari njema sana kwenye upande wa mafuta. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukasupport upande huo. Kuna clearing za transit, wengine wanaweza wakawa hawana uzoefu nazo, lakini sehemu pia ya kuanza kufikiria. Lakini pia kwa wenzetu wa mabenki kuangalia jinsi ambavyo tutasupport transporters katika kusecure mikopo mikubwa ili waweze kusafirisha mafuta yao kwa urahisi. Kwa hiyo kila mmoja aangalie tumetoka wapi, tunakwenda wapi, na future is promising. Kama tulivyosikia kwenye kampeni za Mheshimiwa Rais, kunakuja pia reli. Kwa hiyo hizi zote ni katika kuhakikisha kwamba bandari ya Mtwara inakuwa bandari tegemezi kwenye ushoroba huu wa kusini.
Pamoja na kutambua nafasi ambazo wadau tunazifanya katika kuitangaza bandari yetu. Kiukweli wapo nchi tofauti tofauti ambazo huwa wanaleta meli hapa, huwa wanatamani kujua kama bandari yetu ina vigezo kiasi gani. Na sisi ni wa kwanza kuitangaza kwamba bandari yetu ina viwango vya kimataifa katika kuhudumia meli za ndani na nje ya nchi. Lakini pia kwa ishu ya usalama, usalama uko hali ya juu. Vifaa ambavyo vimewekwa katika bandari yetu ni vifaa vyenye ubora, lakini katika efficiency tunaona kwamba meli zinakuja zinafanya kazi siku 4, siku 5, meli ishaondoka, foleni hakuna. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea siku ya leo ni sehemu ya mkuu wa meneja wa bandari yetu kutambua kazi ambazo tunazifanya sisi kama wadau wake katika mnyororo wa thamani wa katika kutoa huduma yake, na pia kuendelea kutuweka karibu ili tuendelee kumshauri, kumpa hints ambazo zitamsaidia katika maboresho, lakini changamoto ambazo tunakutana nazo ili aweze kuzitatua, na bandari hii ikazidi kuwa bora sana katika kuboresha huduma na usalama wa mizigo.